Sasa nikwambie nini ili uamini? Kama uamini, ngoja nikuoneshe kitu.
Ha! Mika, unajua hii ni hatari sana. Inabidi uende hospitali.
Ama kweli wewe ni mkubwa, lakini hakuna unachokijua kuhusu uchawi. Swala la uchawi hauwezi kwenda hospitalini hata kidogo. Ila usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Ila kuwa makini. Maana hilo donda sio la mchezo mchezo. Na usipokuwa makini lolote linaweza kutokea.
Usijali, kuwa na amani. Ila hali ya kijiji ni mbaya sana, hasa kwa wanakijiji wasiokuwa na kinga juu ya wachawi, maana hasira zao watamalizia wanakijiji baada ya kunishindwa mimi.
Na hilo ndio tatizo. Maana kitendo cha yule bibi kunilaza nje sina amnaye. Na ndio maana mapema nikamfuata kumwomba radhi. Na sidhani kama ana chuki na mimi tena.
Zumo, ondoa shaka, kila kitu kitakuwa sawa. Na mimi sirudi mjini mpaka nihakikishe swala hili la wachawi wote nimewamaliza na kuwaumbua kwa wanakijiji.
Nadhani kila mmoja wetu anajua hali ya himaya yetu ya NGONYA jinsi ilivyochafuka na kuonyesha hatari kubwa. Na hii yote ni yule kijana aliyetoka mjini. Sasa jukumu hili nilimpa Shomvi. Shomvi, tueleze umefikia wapi?
Ndio mkuu. Mkuu, nimejitahidi kwa nguvu zangu zote na uwezo wangu wote, lakini mkuu, inaonekana yule kijana na nguvu kuliko mimi. Na si hivyo tu, amenipa onyo endapo nitaendelea kumfuata ataniteketeza na kuniangamiza mara moja. Za ukale mkuu.
Nadhani wote mmemsikia. Sasa ili jukumu ni letu wote, kila mtu anatakiwa alisimamie ili tumteketeze yule kijana. Tuhakikishe tumemteketeza, la sivyo himaya yetu ya NGONYA itateketea. Na si himaya ya NGONYA tu, hata sisi wenyewe kila mmoja atateketea.
Mkuu, nina ombi. Naomba unipatie ruksa nitumie nguvu zangu zote na himaya ya NGONYA kuhakikisha ninamleta yule kijana hapa, tunamteketeza na kumla nyama mara moja. Hawezi kutushinda kijana mdogo kama yule.
Vile vile pamoja amejitolea, lakini tunatakiwa jukumu hili tusimamie wote. Hatuwezi kumwachia mmoja, sababu hali imeshakuwa ngumu.
Unakumbuka kilichomtokea kaka Tobi?
Ndio nakumbuka.
Limemkuta mtoto kakake na Sina, yule dada bongo wa pale chini.
Kale kajamaa ambapo kana kiduku kiduku hivi.
Huyo huyo.
Kipi kimemtokea? Na mimi mbona sina taarifa ya jambo hilo? Maana imezoeleka hapa kijijini jambo likitokea lazima linaenea kwa haraka.
Ni kweli walichomfanyia yule wanakijiji hawezi kujua. Yule wamemtoa kikoa kwa njia ya kivuli, wamempoteza. Ndio maana hata wanakijiji hawajui, ila familia yake inalijua hilo.
Kwani ina maana yule kijana alikuwa akijihusisha kimahusiano na NGONYA?
Hilo ndio lilomponza.
Kwa jinsi ninavyomjua Bi Kigola, ukimsogelea tu mwanae atakachokufanya.
Vipi?
Mume wangu, njoo basi unitue.
Hapana, usimsogelee wala kumgusa wewe.
Sasa kwa nini simsogelee wakati ule mimi mke wangu?
Zumo, nisikilize, usimsogelee yule.
Vipi? Kuna nini? Na yule naye ni nani?
Mimi sielewi. Ila kiufupi huyu ni mchawi. Kaja hapa amebeba ndoo hii na nguo kama zako hizo.
Hizi?
Sielewi ana nia gani na mimi huyu.
Huyu hakuja kwa lengo lako. Alikuja kunizuru mimi.
Na hapo alipo amezimia au amelala tu?
Hapo alipo kazimia. Na huu ndo mwisho wao. Nitahakikisha na wasambaratisha wachawi wote wa kijiji hiki.
Mika, unajua kila siku najiuliza maswali lakini majibu nakosa kutoka kwako. Hivi wewe huu ujuzi umeutoa wapi? Mbona mimi sielewi?
Tulia basi.
Kwa sasa Melissa, unataka kunifanya nini sasa?
Sengo.
Subiri, mtoto fundi yule.
Wasengo.
Asante. Toba, ashalala. Mke wangu.
Wewe fundi gani? Na asante hiyo unampana?
Unainua hizo fito zako hapa, unatoka na kwenda kumtukana yule mwanamke.
Mimi sijaenda kumtukana, bali nilienda kujua ni mwanamke gani anatembea na mume wangu.
Kwa hiyo ulimtukana. Yaani ulitoka hapa ukainua hizo miguu zako ukaenda kumtukana, si ndio? Iwe.
Msijali. Nikimaliza hii kazi ya kupambana na wachawi, nitawaambia kila kitu. Najua una hasira na Bikigola, ila hilo swala naomba uniachie mimi, kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani kwa mambo alionifanyia, alafu nasema hili swala nikuachie wewe, huo utakuwa ni ujinga. Maana kijiji kizima nikipita wananiona ni mzimu. Hata kupata kazi imekuwa ni shida, maana wanaona watampaje kazi mtu aliyokufa na leo wanamuona.
Nalijua hilo. Sasa uoni kama wana uwezo wa kukuzuru tena? Na sasa hivi wakikuzuru watakula nyama kabisa. Shauri yako.
Sasa mdogo wangu, ina maana watanila nyama na wewe unaniangalia unisaidii? Alafu mdogo wangu, huu uwezo wa kumrudisha mtu aliyechukuliwa na wachawi umeupata wapi?
Kwa sasa sitokwambia lolote, acha nimalize hii kazi, tutazungumza kiundani juu ya swali lako. Sawa?
Wewe umefuata nini? Nakuuliza, naomba uondoke. Mchawi mkubwa wewe.
Hivi unajua kilichonileta hapa? Hadi wewe unadiriki kunifukuza nisikae katika eneo lako.
Mimi haijalishi umefuata nini au unataka kuongea nini, nakuomba utoke. Nitakufanya kitu kibaya, kijiji kizima watajua.
Tobi, punguza hasira. Siku zote mpe mtu sikio na si akili yako. Na ukimwona mtu anazia yake kovu, jua hajawahi kupata kidonda.
Una maana gani kusema ukiona mtu analizia yake kovu hajapata kidonda? Mbona sikuelewi?
Karibu kijana.
Jamani, nimekuja hapa nataka mnisaidie jambo moja tu. Nahitaji tuondoke wote twende nyumbani tukachukue mikoba ya baba tuweze kuichoma moto. Kwa sababu nakosa amani pale nyumbani kwa vitendo alivyofanya baba.
Ni vizuri, ni vijana wachache sana wenye moyo kama wako kimaendeleo.
Mimi bwana, masuala ya mikoba sina uzoefu nao sana. Lakini kwa sababu mdogo wangu umeamua kwamba tukachukue na wewe ndio unapambana nao hao wachawi, mimi sina shida.
Vipi mkuu, kuna usalama kweli huko? Maana sija kuona kuwa na hali kama hiyo.
Hakuna usalama. Usalama hakuna kabisa. Na huu ndio mwisho wa himaya ya NGONYA. Na kinachofuata ni nini? Kama sio kufa basi utaibika hapa kijijini. Hakuna usalama kabisa.
Mbona sikuelewi? Hebu kuwa wazi, tatizo nini? Au kuna mtu amekeuka masharti ya himaya ya NGONYA?
Bora angetokea mtu aliyekiuka masharti kuliko hili lililotokea.
Lipi sasa hilo? Maana toka ulipofika hapa huongei, shida ni nini?
Nyumbani hakuna kitu, kimeibiwa kila kitu, mkoba wote umeondoka. Na sijui wameuonaje pale. Yaani nimechanganyikiwa hapa, sijui nifanye nini. Ngonya. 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 Na kuomba kama umechukua ule mkoba urudishe. Tambua mimi ndio nina dhamana kubwa ya himaya ya NGONYA. Na ule mkoba ndio kila kitu kana himaya ya NGONYA. NGONYA. Rudisha mkoba NGONYA.
Sasa niuchukue mimi niupeleke wapi? Na laiti mngejua ninavyochukua huo uchawi, hata msingesema kama mimi ndo nimechukua.
Sasa kinachokufanya ucheke ni nini? Mbona unacheka? Au unatuona sisi wajinga?
Sio kama naona wajinga, bali kila ubaya una mwisho wake, na ndio maana Waswahili walisema mwisho wa ubaya ni aibu. Ndio hiyo leo.
Mwambie arudishe mkoba. Arudishe ule mkoba. Jigola! NGONYA! NGONYA!
Kwa vifaa tulivyovichukua, kila kitu kimeenda sawa. Bila shaka huu ndio mwisho wa himaya ya NGONYA.
Sawa, ila mimi nawaza juu ya Sapiens, namna utavyoishi na baba yako. Huhofi kama akijua wewe ndo chanzo cha upotevu wa mkoba wa kichawi wa baba yako?
Hata siku moja hakuna faida yote ya kuwa na baba mchawi kisa baba. Hapo awali nishakuahidi kuwa naondoka na nikirudi itakuwa mwisho wa uchawi wao.
Siku zote mchawi sio wa kumfumbia macho Tobi, hata kama ni mzazi wako, maana huwa anarudisha maendeleo ya vijana na watu wa maeneo husika wanapoishi wachawi.
Sawa, kwa ninavyomjua mzee Mpondi, inabidi tujipange kwa vita yake. Na nawaambieni kabisa, ukisikia kurudi kwa vita kuu ya dunia ndio hii hapa.
Ondoa shaka, mchawi ni mtu mdogo sana na huwa anacheza na akili za watu wanyonge tu, na sio mtu kama mimi, na nitawaonyesha.
Mimi neno uchawi huwa sikubaliana nalo hata siku moja. Na hapa ashaifanya mambo mengi sana, tena nikiwa nashuhudia hadi kumla nyama mama yangu mzazi na kumzika mtoto mchanga usiku.
No. Sasa kwa nini alimzika huyo mtoto? Maana nasikia huwa wanawala nyama.
Siku zote mchawi anapomroga mtu huishi naye ndani ya nyumba kama msukule, na itokee kafa ghafla au kwa maradhi, huenda kumzika.
Na mchawi hawezi kumla mtu aliyekufa kabla ya siku ya kafara.
Kaniletea kodi, usimchanganye kabisa.
Basi sikia.
Hey, acha kunishika simu za mapenzi bwana.
Kumbe ukiwa nje ya ndoa wewe ni kidume, ila ndani kimoja chali.
Tulia basi.
Kwa sasa Melissa, unataka kunifanya nini sasa?
Sengo.
Subiri, mtoto fundi yule.
Wasengo.
Asante. Hey, toba, ashalala. Mke wangu.
Huyu fundi fundi gani? Na asante hiyo unampa nani?
Unainua hizo fito zako hapa, unatoka na kwenda kumtukana yule mwanamke.
Mimi sijaenda kumtukana, bali nilienda kujua ni mwanamke gani anatembea na mume wangu.
Kwa hiyo ulimtukana. Yaani ulitoka hapa ukainua hizo miguu zako ukaenda kumtukana, si ndio? Iwe. Sasa wewe baby, mbona sielewi nini kinaendelea kati ya wewe na huyu mpuzi?
Mimi sio mpuuzi, unajua. Kuwa na adabu. Mimi ni baba, sio baba tu. Mimi ni baba mwenye hii nyumba. I'm this father of this house.
Yaani unalala nje na ufikiri kama una familia, si ndio?
Hizo dharau zako haziwezi kunisaidia mimi chochote, wala haziwezi kukusaidia wewe. Mimi niko hapa nahitaji kodi yangu, na kama huna pesa leo unahama humu ndani.
Nifate.